Gũcokerithia Maathani 28 turutie mũhari wa 23 mpaka 24. Inasema, na rĩrĩ, matu marĩa marĩ igũrũ rĩa mũtwe waku nĩmagatuĩka o ta gĩcango, o nayo thĩ ĩrĩa ĩrĩ mũhuro waku ĩtuĩke o ta kĩgera. 24 Jehova nĩagatũma mbura ya bũrũri waku ĩtuĩke o ta mũhu na ta rũkũngũ, nayo ĩkoima igũrũ ĩgũkore o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkaaniinwo o kũniinwo. Bwana alibariki neno lake.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Neno lako ni ngao yetu Jehova. Neno lako ni mwangaza wetu Jehova. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Nashika maroho yote yenye huzuia neno lako kusikika. Nashika maroho yote ya confusion. Roho ũrĩa ũtũmaga andũ maigue matirenda kiugo. Nĩndaregana naguo Ngai. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani. Kila mishale yote ya ibilisi ninaivunja. I pray for the guidance of Holy Spirit. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kabla nikuhubirie, kuna kitu nataka nikwambie. Hakuna kitu kizuri kama neno la Mungu. Haleluya. Maandiko inasema neno ni kama nyundo, linaua, linajenga na linabomoa. Haleluya. Mahali popote neno la Mungu litanena juu ya maisha yako, lazima kupatikane njia kama hakuna njia. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni taa, inatumulikia kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wakati wowote mhubiri yeyote akisimama hapa unachukuliagaje hile neno ambalo amekuletea. Nataka nikujulishe ya kwamba Mungu hunenea watu katika maandiko. Haleluya. Na Mungu alikosa kitu ingine yoyote ya kuapa nayo, akaapa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Haleluya. Salimia mtu mwambie neno ya Mungu ni sauti ya Mungu. Haleluya. Na saa hii tunaenda kusikia sauti ya Bwana inanena nini katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Asubuhi tuliambiwa juu ya mgurumo, sauti ya mvua kubwa. Hiyo ni sauti ya Mungu ilinena. Haleluya. Atakana kwamba kuna ukame ndani ya maisha yako, kuna sauti ya mvua inasikika. Bwana asifiwe. Na wakati kulikuwa kunasikika sauti ya mvua, kulikuwa na ukame wa 3.5 years. Lakini after ule ukame, sauti ya mvua ikasikika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo saa hii in our spiritual realm kuna sauti ya mvua. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako sauti ya mvua. Na mimi nakuja kukufundisha kitu kingine muhimu sana. Ngai akumio. Geithia mũndũ mwĩre thikĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ hĩndĩ maiyagwo meciria. Wakati ule neno limekuja, uko nyumbani, unafikiria watoto wako watakula nini ukitoka hapa. Unafikiria kesho utaanza biashara wapi, na leo kigo kĩrahunjio. Unafikiria hata hiyo deni uko nayo utalipa. Yaani watu wanaibagwa. Mwathani agocwo. But please kindly, kuwa makini. Kuna kitu nataka ujue katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kusumbuana na Mungu aniwekee. Na mimi akiniwekea nakuletea. Na wewe nikikuletea unafaidika. Usiwahi kubali kukaa kwa hii kanisa na haufaidiki. Mwathani agocwo. Na hakuna mwenye anakujaga hapa anakosa kukua kiroho. Nikuri. Nikuri mundu ukaga guku agacoka thutha kiroho. Huku tunakuwa kiroho kwa sababu neno la hapa liko hai. La asubuhi, la saa 8, hata kama sio mimi nitahubiri, neno la Mungu linakuaga hai. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Nataka tujifundishe kitu muhimu sana, inaitwa what it makes heavens to be closed. What it makes heavens to be closed. Ni nini kinafanyaga mbingu ya mtu kuwa imefungwa? Na utajuaje if you are operating at the open heavens or you are operating at the closed heaven? Bwana asifiwe. Hiyo ndio maneno yenye tuko nayo. Na kama mbingu yako imefungwa, ilifungwa na nini? Leo utajua na utafanyaje ndio mbingu yako ifunguke, maana leo inafunguka. Mwathani agocwo. Kitu ya kwanza, if you want to enjoy prosperity in your life, kitu ya kwanza ni kujua kama mbingu yako imefunguka. Mwathani agocwo. Kama unataka kufanya biashara, kama unataka kuhubiri, kama unataka kwenda maombi, kama unataka kufanya kitu yeyote, kitu ya kwanza kujua ni kama mbingu yako imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na wale tunaendaga maombi nao kule mlimani, kuna kitu moja ninawaambiaga, kabla tufanye kitu yeyote, ninafungua mbingu ndio hawa watu wakuwe na breakthrough, kwa sababu unaweza ingia kwa maombi na kumbe anga yako imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, kama vile mchungaji mwingine husema, mbinguni ni mbali sana. Mwathani agocwo. Leo ũcio mũriganĩtie igũrũ nĩ kũraihu mũno. Tigana na ũcio ũngĩ, mbinguni ni mbali. Mbali sana. There are three heavens. Hallelujah. First heaven is the real. Hii tunaonaga hapa. Hii mahali nguvu ya macho yetu imefika hapa tunaonaga mawingu. Hiyo ni first heaven. Bwana Yesu asifiwe. Second heaven ni kule shetani kiti chake cha enzi kinakuaga and his angels. Ya pili ni ulimwengu wa mapepo na mashetani. Bwana asifiwe. Mbingu ya tatu ndio the throne of God where there are angels, 24 men na wale viumbe nne vilio hai, hao wanakaaga into third heaven. Mwathani agocwo. Wakati mbingu yako imefungwa, there are so many things that it takes place in your life. Bwana asifiwe. Wakati mbingu yako imefungwa, kuna mambo mengi sana uwaga yanafanyika katika maisha yako. Mwathani agocwo. Na ndiposa hapo tumesoma, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Mwathani agocwo. Shaba ni nini na Kiswahili? Na Kiingereza? Bronze. Brass. Mwathani agocwo. Na mbingu yako itakuwa, maandiko inasema na mbingu zilizo juu ya kichwa zitakuwa shaba. Brass. Shaba ni kitu iko na nguvu sana hata kupasua. Mwathani agocwo. Hiyo ni kitu inakuwaga na mbingu zako zitakuwa kama shaba. Kitu yenye iko na nguvu sana kupasua, kwa sababu haiwezi pasuka. Mwathani agocwo. Inarudi inasema, na nchi iliyo yako itakuwa chuma, na yothe igakorwo ihana chuma. Ngai akumio. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe mavumbi na mchanga. Mwathani akumio. Katika nchi wakati ule kumekosa mvua, dunia huwa inakauka. Kile kinakuaga ni mavumbi. Mwathani agocwo. Kweli au si kweli?
Unaonaga hata na huku Turkana, kama na huku nilikuwa naona TV Turkana huko, nchi imepasuka kwa sababu kumekosa mvua. Mavumbi tu ndio inaonekana. Hata katika maisha ya Mkristo kuna wakati mvua inakosekana. Haleluya. Na mvua ikikosekana, yule mtu mambo yake inakuwa magumu. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie maũndũ make makarituha. Amwĩre wega makarituha. Yes. Wakati mvua ya kiroho imekosa, mambo ya yule Mkristo yanakuwa magumu kwa sababu mbingu zake huwaga zimejifunga. Mwathani agocwo. Lakini siku ya leo, haijalishi kama mbingu yako imefungwa, leo inafunguka. Mwathani agocwo. Ngai ndĩrenda gũkwĩra igũrũ rĩaku ũmũthĩ nĩ rĩgũkũhingũkĩra. Nataka nikuambie mbingu yako itafunguka. Haijalishi ilifungwa na nani, haijalishi walitumia nini, haijalishi wamekukausha na nini, lakini siku ya leo mbingu ya mtu hapa inafunguka.
Yes. Jesus name.
Nitengenezee maiki tafadhali nihubiri. Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai agocwo.
Amen.
Geithia mũndũ mwĩre igũrũ rĩaku nĩ rĩrahingũka.
Igũrũ rĩaku nĩ rĩrahingũka.
Hey, tigana na ũcio. Geithia ũngĩ ũmwĩre ũmũthĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩrahingũka. Na andũ arĩa athomu mũno matikere acio angĩ. Nĩ kũrĩ andũ athomu mũno, andũ arĩa athomu mũno, we ndũkere ũcio ũngĩ. Okorwo wĩ mũthomu mũno ndũkere mũndũ. Ĩra ũcio ũngĩ igũrũ nĩ rĩrakũhingũkĩra. Haya, leo nimebeba upepo, nimebeba upako.
Yes.
Haleluya. Upako umefanya nimepigana na mashetani, maana walikuwa wananiambia wewe unaiba siri zetu nyingi sana. Mwathani agocwo. Nimekuja na mamlaka ya kufungua mbingu yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja na mamlaka ya kufungua mbingu ya kanisa.
Yes.
Nimekuja na mamlaka ya kufungua mbingu ya mtu. Ambia mtu mbingu yako itafunguka. Hey, mwĩre wega nĩ rĩkũhingũka. Ona angĩkorwo rĩerwo atĩa, taiga igũrũ rĩaku 23.
Na rĩrĩ,
Na rĩrĩ
igũrũ rĩa mũtwe waku
matu mbingu iliyo katika kichwa chako
nĩmagatuĩka o ta gĩcango,
magatuĩka ta gĩcango, itakuwa kama shaba.
o nayo thĩ.
Haleluya. Ndĩrenda wone kĩndũ gĩa gĩcango ona gũgĩthĩa nĩ hinya. Hivyo ndivyo maisha ya watu iko hapa, maana kuna kule umekamatiwa. Haleluya. Lakini siku ya leo, haijalishi kama mbingu yako iko kama shaba, lazima ifunguke, kwa sababu Jehova amepeana mamlaka ya kufungua yale mambo yamejifunga. Mwathani agocwo.
Amen.
Geithia mũndũ mwĩre wĩharĩrie rĩu. Tuliambiwa kuna mgurumo wa mvua. Haleluya.
Amen.
Na kama kuna mgurumo wa mvua, lazima mbingu itoe mvua.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Kama mbingu haitoi mvua, maisha yetu yanakuwaga hatarini. Haleluya. Lakini leo mbingu ya mtu inafunguka.
Yes.
Ĩra mũndũ igũrũ rĩaku nĩ rĩrahingũka.
Igũrũ nĩ rĩrahingũka.
Hey, tigana na ũcio ũngĩ, mwĩre igũrũ nĩ rĩrahingũka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha uone. When heavens of a man are closed, there are many things that take place. Wakati mbingu ya mtu imefungwa, kuna mambo mengi sana huwaga yanafanya kazi. Haleluya. Kitu ya kwanza, lack of prayers. Unasikia utaomba, unasikia ni mzigo, ni kwa sababu mbingu yako imefanywa kuwa shaba. Haleluya. Lakini siku ya leo there will be a breakthrough. Haleluya.
Siku ya Sunday Mungu alituambia kuhusu everlasting covenant na akatuambia ameweka sheria zake ndani yetu. Hakuna mtu atatufundisha kuomba, hakuna mtu atatuambia ni wakati wa kuomba, hakuna mtu atakwambia kuja kanisa mapema. Sheria ya Bwana iko ndani yako. Mwathani agocwo. Unakosa nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu. Yeyote aliye hapa amekosa nguvu ya maombi, pokea sasa. Mwenye alifunga mbingu yako ndio usiwe unaomba, leo inapasuka na unaingia. Kitu ya pili yenye inafanyika wakati mbingu yako imefungwa inaitwa lack of dream, visions and revelation. Mundu ndarotaga kindu urute ku. Na niona mbingu ya tatu iko katikati ya ulimwengu wa mapepo. Wanakufungia, wanakuwekea blackout. Ukitaka kujua saa ile mtumishi amebeba upako ulio na nguvu na utasaidia watu, ndiposa achukue mic, stima zinapoteaga kwa sababu hata kule wanashikagwa na show. Kama wenye walikuwa katika ulimwengu wa kiroho asubuhi wangejua ile vita tulikuwa ndani yake, lakini tulipigana na tukashinda. Mwathani agocwo. You lack dream and vision. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩte kũrota mũno, kora mũtungatĩri. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩte kĩoneki, wakati umekosa revelation ya neno, kuja pale, ombewa mbingu yako ifunguke, maana imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, the person labor so much but achieve very little. Ũraruta wĩra mũingĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, no ũkũgetha o kũnini. Mwathani agocwo. Ngai anenehe, kwa sababu mbingu yako imefungwa. Hiyo kitu ingine inakuaga devourers are released upon such person. Unakuta ukipata tu pesa tu, unakuta magonjwa ndio hiyo, wesi ndio hao, na umenunua kasimu the other day, ndio hao devourers wanakunyang'anya kwa sababu mbingu yako imefungwa na wewe unatakiwa uishi maskini. Mwathani agocwo. Watu wanakukopa pesa na hawakurudishi. Na by the way, wirorage nĩ ũrakombera mbeca, tondũ rĩu ingĩ nĩ devourers ciũkaga kũmemenya kĩu ũrathithinire ũrona. Mwathani akumio. Kuna kitu ingine inaingiaga ndani ya maisha ya mtu inaitwa hardship. Hardship in marriage. Ũgakora gwaku kũritũhire, ciana iritũhire, mũthuri aritũhire, ũkarigwo, hey, what is this? Ũkaigua nginya to kwamba gũthama gwaku ũgaikare handũ. Hardship. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ishara ya kukuonyesha mbingu yako kuna mahali imekamatwa. Kuna kitu ingine inaitwa backwardness. Unaonaga hauendi mbele, lakini bado tu unarudi nyuma. Unarudi nyuma kwa sababu hakuna kitu umeongeza mwaka mzima. Ndunagũra nguo, ndunongerera gĩtĩ, ndũrĩ kĩndũ weka, mbeca ciaku no nĩ ũthũkũmaga. December 25 ũgaikara wĩ mũrakaru, ũkarigwo mbia ciaku kaithiaga kũ. Nĩ tondũ mbingu yako kuna mahali imekamatiwa. Mwathani agocwo. Haleluya. Unakutana na kitu ingine inaitwa hatred. Ũgakora andũ aya nĩ makũmenete aya, ũkarigwo atĩ nĩkĩ njũranagia na andũ. Watu hawana shida, ni mbingu yako imekamatwa. Kuna mambo shetani anakuwekea ndio ushindwe na kuendelea. Mwathani agocwo. Haleluya. Tuko pamoja. Kuna roho ingine inaingiaga mtu inaitwa sadness. Yaani unakaa na ugaikaraga na kieha, ukarigagwo rĩu kĩeha gĩkĩ nyumaga kũ. Ta rĩu he mũndũ ũmwe wakati tulikuwa tumeenda nyumbani alikuwa ananiambia, unajua mimi sichekagi, na shidaga watu wanacheka nini? Kwa sababu anga yake ya furaha ilishikwa. Sasa hachekangi, hata akiona watu wakicheka hachekangi. Bwana asifiwe. Furaha yake iliibiwa. Hata akiona watu wanacheka anaweza waambia nyamazeni, mnapiga kelele. Kwa sababu na sio yeye, sio shida, kwa sababu kuna mahali anga yake ilikamatwa akajazwa na sadness. Bwana Yesu asifiwe. You remain the same no matter how much the person is praying. Nikwambie hivi, wachawi ama waganga Madevil worshiper wakitaka kukukamata, ile kitu wanafanyaga ni kushika mbingu yako. Bwana asifiwe. Uga amen. Daniel aliomba 21 days, but the king of Persia akashikilia maombi yake yasijibiwe. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Kwa sababu hakutaka Danieli akajibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja na habari njema. Mwathani agocwo. Haijalishi mbingu yako ilifungwa na nani, leo lazima wataifungua. Ui. Mwathani agocwo. Tareke nguonie Isaiah 64 uone itafunguka by fire by force. Tutiраmathaitha, hatuwabembelezi, ni by fire. Tusome Isaiah 64 verse 1 to 3 uone mbingu ya mtu hapa inafunguka.
Isaia 64. Atĩrĩrĩ, naarĩ korwo watũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe waikara harĩ cio, o ta hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũmundagia gĩthaka kĩũmũ na ũgatũma maĩ matherũke, nĩgetha ũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩmenyeke nĩ thũ ciaku, nacio ndũrĩrĩ cinainage nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ harĩ cio.
Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kabla nifike hapo, kuna mambo manne yanafanyaga mbingu ya mtu kufungwa. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Na arĩa maratanuka kĩndũ Ngai amarathime. Ĩno nĩ kanitha. Haleluya. Kuna mambo manne yanafanyaga mbingu ya mtu kufungwa. Ũgatũra ũhoyaga na ndũrona macokio. Ũgatũra ũthiaga irĩma-inĩ, ũgatũra nyũmba-inĩ ya Ngai na ndũrona macokio, tondũ mbingu yako kuna mahali pale ilikamatiwa. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza chenye kinafanyaga mbingu ya mtu kufungwa ni disobedient. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako disobedient, kwaga gwathĩka. Na vile tuliambiwa the key of this year is obedient. Mungu anataka tutii, atufungulie mbingu. Haleluya. Tusipotii tutaishi for the same same life that we are in, we are. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ya kwanza disobedient. Kitu ya pili, to be stingy to God, kukosa kupeana mali yako kwa Mungu. Hĩndĩ ĩrĩa waga kũheana kĩndũ, indo ciaku he Ngai, igũrũ rĩaku rĩikaraga rĩ rĩũmũ na gũtirĩ mbura yuraga, tondũ wa mbere hatirĩ na indo ciaku, hatirĩ na mbegũ wĩikĩtie maĩ-inĩ. Mwathani agocwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya tatu yenye inafanyaga mbingu ijifunge ni curse. Either your family, you are operating under the curse. Kuna misemo imenenwa, kwĩ mĩario mĩgambo yaragio, kwĩ mĩgambo yaririo, inyuĩ mũtingĩhika, inyuĩ mũtingĩkona. You are under the curse. That curse can make your heaven to be closed. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ akumio. Kitu ya mwisho yenye inafanyaga mbingu ya mtu kujifunga ni prophets. Unaweza kutana na manabii, na manabii wanakuwaga na authority kubwa sana kwa Mungu, na ndio unaonaga kuna watu wengine ukikosana na mtu na ni nabii unaishi kwa umaskini kwa sababu ako na authority. Elijah alisema miaka 3.5 hakutanyesha, na miaka 3.5 ikiisha akarudi akasema kutanyesha. Mwathani agocwo. Koguo no korwo rĩ he handũ mwahĩngĩcanire na maguta. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahĩngĩcana na maguta, igũrũ rĩake nĩ kwĩhinga rĩhingaga. Mũndũ ũcio na ndangĩkũhoera ũru, no nĩwe wahĩngĩcana na maguta. Wahĩngĩcana namo rĩ, igũrũ rĩaku kũrĩa rĩkehinga, biacara ciaku ikaga gũthiĩ na mbere, mũciĩ waku ũkambia kũinaina, bamĩrĩ yanyu ĩkanjia kũinaina, tondũ he handũ ũrahĩtanirie na maguta. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwathani agocwo. Isaiah 64 verse 1.
Inasema, laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima iteteme mbele yako. Mwathani agocwo. Sasa nimekuja. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah was crying to God. Alikuwa anamlilia Mungu kwa sababu alikuwa anataka kumuona Mungu katika maisha yake. Haleluya. Akasema ya kwamba laiti ungepasua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na ya Kiingereza kuna kitu inasema. Ehe. Oh Lord. Mwathani agocwo. Tathoma rĩngĩ. Oh Lord, anza hapo. You will let the heaven that you would come down and the mountain might shake. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaangalia ile neno let, nikaona reopen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analilia Bwana, laiti ungepasua mbingu, milima iteteme. Bwana asifiwe. Siku ya leo kile kimekalia mbingu yako, yale maroho yameshika anga yako, wale waganga wameshika anga yako, yeyote amekalia mbingu yako, inaenda kupasuka, kinaenda kupasuka.
Yes. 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 Jesus name.
Mwathani agocwo.
Amen.
Inaenda kupasuka kile kimekamata.
Yes. Yes.
Mwathani agocwo. Ĩrocoke kĩrĩa gĩkũnyitĩte, wĩre kĩrĩa gĩkũnyitĩte siku ya leo, kile kimeshika anga yako ya biashara, raba yandalaba, kinaenda kuanguka.
Kile kimekamata. Kile kimekukamata. Yes. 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 Jesus name.
Haleluya!
Yes.
Kile kimekamata prosperity yako, yelelelelele, kile kimekamata prosperity yako kinaanguka.
Yes. Yes. Yes, ma'am. Yes. Jesus.
Kile kimeshikilia baraka ya watoto wako, kĩrĩa gĩtũmĩte igũrũ rĩaku rĩhinge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩragwa thĩ, nacio ithuri nĩ igũthingitha nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩa Ngai.
Yes. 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 Siku ya leo kinaanguka. Sio wazee tatingika kwa sababu ya nguvu ya jina la Yesu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ũmũthĩ, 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 ithuri nĩ igũthingitha.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, milima itatingika.
Ũmũthĩ, ithuri nĩ igũthingitha.
Siku ya leo, milima itatingika. Jesus name.
Ngai agocwo.
Yes. Amen.
Kuna ndoto hautawahi ota ukiwa umestuck in the mud.
Oh yes. Yes.
Yani we handũ ũtonyereire ndoro-inĩ na nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ, rĩu no gũthiriba.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hĩndĩ ya gũthiriba nĩ yathira.
Wakati wa kustago imeshisha.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wa biashara yako, haleluya, kuenda kama polepole, hiyo kitu imeisha.
Amen. Yes. Jesus name.
Mwathani agocwo.
Amen.
Maandiko inasema amini nabii na utasimama, amini Mungu na utathibitika.
Yes. Yes.
Amini neno la nabii ya kwamba mbingu yako, hey!
Yes. Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mbingu yako ya biashara siku wa Samu inafunguka.
Yes. Jesus name.
Haleluya!
Amen.
Wale wako ndani ya biashara mbingu yao inafunguka.
Yes. Yes.
Wale wako na huduma mbingu yao inafunguka.
Yes. Yes, in Jesus name.
Mwathani agocwo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kile unagojea kwa Bwana, kile ũretereire kwĩ Ngai, kĩrĩa kũnyitĩte ũmũthĩ nĩ kĩarekererio, nĩ kĩarekererio, nĩ kĩarekererio, nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ, igũrũ nĩ rĩahingũka.
Yes. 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 Siku ya leo kimeachiliwa. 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 Kwa sababu mbingu imefunguka. Hallelujah.
Atĩ ndĩrona Jerusalemu, haleluya,
Salem, Dirona, hallelujah, Dirona Jerusalem.
kĩarũka, ndĩrona Jerusalemu, haleluya, Jerusalem.
Harũrũka tũinũke, Dirona Jerusalem, Dirona, hallelujah, Dirona Jerusalem.
Kĩha
Harũrũka tũinũke.
Ngai akumio.
Amen.
Usikubali mafuta nirudi nayo.
Yes.
Kwa sababu itanifanyia kazi mimi kama wewe hauitaki. Mwathani agocwo.
Amen.
Unaishi umekamatwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tondu kwĩ maroho mokire igũrũ rĩaku.
Kuna ufalme ulikuja juu yako, ikafunga mbingu yako.
Makihinga anga yaku. Haleluya.
Amen.
Walikuja juu yako, wakashika anga, wakakukalia, wakakalia maono yako, wakakalia kile ulikuwa umepanga, wakakuweka into a dry place.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kuna mtu aliona vile unaendelea, akakalia mbingu yako, lakini sikia, Mungu atanenea mbingu.
Yes. Shida. Yes. Yes.
Raba santa laba. Mungu atanenea mbingu.
Jesus name.
Mbingu itanenea ardhi.
Yes.
Ardhi itatoa mazao.
In Jesus name.
Haleluya.
Yes.
Angalia, angalia vile Mungu anafanyaga kazi. Mungu ananenea mbingu.
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai niwe waragĩria igũrũ nĩgetha rĩrute mbura.
Yes.
Mwathani agocwo.
Yes.
Mungu anainenea mbingu, nayo mbingu inanenea ardhi, na itainenea kwa kutoa mvua, nayo mazao itaonekana kwa jina la Yesu.
Yes. Jesus. Yes. Yes.
Siku ya leo receive open heaven.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo receive, receive open heaven.
Yes. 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 Yes.
Tumeteseka, tumehangaika, tumefanya kazi mingi, tumevuna kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Yes.
Tumefanya kazi mingi, tumerudi bila chochote, tumeshindwa kuendelea.
Yes. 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 Yes.
Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, mbingu inafunguka, mbingu ya mtu inafunguka, mbingu ya utajiri inafunguka, mbingu ya kupanuka inafunguka.
Yes. Yes, Master. Yes, Master. Jesus name. Yes. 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 Yes.
Haleluya, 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 haleluya!
Yes. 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 Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mbingu ya mtu, mbingu ya mtu, mbingu ya mtu, mbingu yako.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Yes.
Mbingu ya mtu inafunguka, mbingu ya kalia uliyo nayo inafunguka.
Yes. Jesus. Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo hatutakaa chini ya laana ya masanda ya mayanda.
Yes. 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 Jesus name. Yes.
Haijalishi ni mtumishi gani aliyekutana na yeye, mbingu yako ikajifunga.
Yes. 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 Yes.
Ni asante laba, nakwambia ya kwamba mbingu ya mtu, mbingu ya mtu, mbingu ya mtu ya kubarikiwa, ya kupata fedha, ya masanta, ya mayanda, ya basanta, mbingu ya mtu iyaseka, mbingu ya mtu.
Yes. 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 Yes.
Nanenea mbingu yako, nanenea mbingu yako, nanenea mbingu yako.
Yes. Yes. Yes.
Nakwambia ya kwamba kupitia mafuta ya nabii ya Bwana, sikia sauti, ewe mbingu, sikia sauti, sikia sauti siku ya leo.
Yes. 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 Yes.
Yelelelelele, nĩtũhoire mũno na tũticokeirio.
Yes.
Ũyũ nĩ mwaka wa gũcokerio maũndũ manene.
Yes.
Haleluya, haleluya!
Yes.
Nĩtũhoire mũno gũtheremio, nĩtũhoire mũno kanitha kuongererwo.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo mbingu inafunguka.
Yes. Jesus.
Ni asante ya mayando reboyando ribineria.
Yes. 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 Yes.
Hey!
Yes.
Nataka kila mtu asikie na aone.
Yes. Yes.
Amos akaulizwa, unaona nini? Lazima uone, lazima uone mbingu yako ikifunguka siku ya leo, lazima uone.
Yes, Master. Yes.
Nataka kuona mtu, nataka kusikia mtu ambaye ameona mbingu yake imefunguliwa, Mungu akimweka mahali pa juu, Mungu akimtumia na njia kubwa, mtu akipokea upako usio wa kawaida.
Yes. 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 Yes.
Nataka mtu lelelelele, nataka mtu atafungua roho yake.
Yes. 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 Yes.
Ndĩrenda mũndũ kũhingũra ngoro yake na nĩgetha igue igũrũ rĩake nĩ rĩahingũrwo.
Yes.
Roho ya manabii yenye hufungaga mbingu za watu leo, leo nguvu zao zinapasuka, nguvu zao Inapasuliwa, nguvu zao zinawekwa chini.
Yes. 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 Jesus name. Yes. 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 Oh, yes.
Wanaonena maneno ya kutulaani ni ya santa.
Yes. Yes. Yes.
Sikia, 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 hiyo maneno inapasuka, ile roho inakalia familia yenu, inasema hakuna yeyote ataendelea.
Yes. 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 Jesus. Yes. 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 Yes.
Oi Ngai, ndĩrenda mũndũ aigue ũmũthĩ nĩ kũrĩ na handũ Ngai aratũtwara.
Yes. Okay. Oh, yes.
Watu wanafunguliwa kile kilikalia familia yenu iya santaliba, ile nguvu, ile maneno ilikalia familia yenu, siku ya leo inapasuka, inapasuka.
Yes. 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 Yes.
Yelelelelele, yelelelelele.
Yes.
Nataka mtu ataona hiyo mambo ikipasuka, nataka mtu anaona hiyo mambo ikiisha, nataka mtu anaona kile kimekalia Mungu yake ikawa shaba, nayo ardhi yake ikawa chuma.
Yes. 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 Yes.
Lelelelele. Siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, anga ya uimbaji, siku ya uimbaji ya mayandalaba mashandalaba ya makantalaba inafunguka kwa sababu ya kwamba ile roho ilikuwa imetunasa, leo inatuachilia.
Yes. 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 Yes, sir. Yes. Yes. Jesus. Yes. Yes. Jesus' name. Thank you, Jesus.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wale wanaomba endeleeni, wale wanaomba endeleeni.
Inakuimasha.
Mwathani agocwo. Hebu tukae chini. Wale watu walikuja katika kingdom kupumzika, hakuna kitu watapata. Mwathani agocwo. Tera ũcio ũngĩ okorwo wokire ũthamaki-inĩ kũhurũka, ndũrĩ kĩndũ ũngĩona. Ũthamaki wa Ngai ndũheanagwo na gathani. Atĩ ũhunjie ũkorwo na kanitha mũnene o ũguo na gathani ta waneo. It is a job. It is a work. And a lot of work. Unasumbuaga na Mungu na malaika mpaka ujue uko wapi. Mwathani agocwo. Ngai anene. Haleluya. Nataka mtu ainue mikono hivi na usiongee na mtu, usiongee na mtu, ongea na roho yako. Ĩra Ngai nĩ wega, tondũ maroho marĩa marahingĩte igũrũ rĩakwa ũmũthĩ nĩ ndarekererio. Nataka ujione ukiwa umefunguliwa. Nataka uone ukiwa umefunguliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ukisoma Exodus 19 and verse 18, kuna wakati Mungu alikuwa anashuka anafanya mlimani kunatoka moshi mpaka watu wanaogopa. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ngai agocwo. Ndakwĩra nĩ gũkuma ndogo, andũ magwĩtigĩre, andũ mamake, tondũ haha tũrĩ nĩ gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Wakati watu walibatizwa na Yesu mwenyewe akabatizwa, maandiko inasema aliona mbingu imefunguliwa na akasikia sauti ya Bwana ikinena. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Kutoka leo we will not operate at the closed heaven. Hallelujah. We will operate at the open heaven. Mwathani agocwo. Rũgama na igũrũ geithia andũ erĩ atatũ mwĩre igũrũ rĩakwa nĩ rĩahingũka. Mwambie imefunguka. Mwambie imefunguka. We will operate at the open heaven in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia. Sikia hivi ndio nikwambie vile utaomba. Kuna kitu umeshika? Njarĩria wĩ kĩndũ wamũkĩra? Kwĩna ũndũ ũraigua?
There are three keys to open heaven. Funguo ni tatu za kufanya mbingu ya mtu kufunguka. Bwana asifiwe. The first one is prayer and fasting. When you pray and fast, you open your heavens. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili is God presence. Musa alimwambia Mungu, sitaenda kama si uko na wewe. Nitaenda kuambia watu nani amenituma, nani ameniambia. Kwa hivyo uwepo wa Mungu unafunguaga anga. Kama vile umeona kulikuwa kumeshikikana, hata waimbaji wakashindwa kuimba, lakini kuna nguvu ilikuja, tukaimba mpaka Mungu akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho inaitwa prophetic revelation. Wakati kuna mafuta ya unabii, mafuta ya unabii yanafunguaga mbingu ya mtu. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ high five, ũmwĩre ũmũthĩ nĩ ũrahingũrĩrwo. Ndũmwĩre nĩ ũrahingũrĩrwo. Mwĩre nĩ ũrahingũrĩrwo. Mwĩre nĩ ũrahingũrĩrwo. Ndinaigua ta wamwĩra. Mwĩre nĩ ũrahingũrĩrwo. Ebu kaa chini kidogo nikuonyeshe ile mstari utatufungulia. Sorry. Ndingĩũtiga ũyũ. Siwezi nikauacha. Yes. Deuteronomy hiyo 28 mstari wa 12. Hiyo ndio inafungua mbingu yako. Deuteronomy 28 and verse 12. Hiyo ndio inafungua mbingu yako.
Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Naguo
Bwana asifiwe. Haleluya. Milango ya hazina inafunguka. Bwana asifiwe. Kuria muthitho waku uri, kũu nakuo Ngai egũkũhingũrĩra.
Yes.
Geithia mũndũ mwĩre kũrĩa mũthithũ waku ũrĩ. Ndũmwĩre mũrango wa mũthithũ. Mwĩre mũrango wa mũthithũ. Mwĩre mĩrango ya mũthithũ. Mwĩre mũrango ya mĩthithũ.
Ya mĩthithũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hautarudi kukaa bila chochote. Mũgeithie mwĩre rĩu ndũgũikara ũtarĩ onakĩ.
Sasa utakaa bila chochote.
Na nitakufungulia.
Yes. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega.
Mungu atakufungulia milango ya hazina. Mwathani agocwo. Milango ya Family Bank inafunguka. Milango ya cooperative, milango ya Equity, milango ya National Bank, milango ya mabenki ya kuweka hazina.
Yes. Yes.
Ria Santalaba, Lama Santalaba, milango ya hazina, milango ya hazina.
Yes.
Haleluya. Tusomee tena.
Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo.
Jehova atakufungulia mahali hazina yake iko.
Naguo
Mwathani agocwo. Sasa toka kwa women. Uma gwa gũkomba. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ndathama. Mwĩre nĩ ndathama. Mwĩre nĩ ndathama. Mwĩre nĩ ndathama. Kwa sababu leo mwĩre ũmũthĩ milango ya hazina.
Yes.
Yelelelelele.
Yes.
Mwambie milango ya hazina.
Yes.
Nĩtũkũigithia.
Kawekeza.
Mwathani agocwo.
Hallelujah.
Tũkũigithia mĩgũnda.
Kawekeza mashamba.
Tũigithie manyũmba.
Kawekeza manyumba.
Haleluya.
Amen.
Nĩtũkũigithia.
Kawekeza.
Ngai agocwo.
Amen.
Wĩra ũcio mũriganĩtie.
Yes.
Mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũigithia.
Ni wakati wa kuwekeza.
Haleluya.
Yes.
Mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũigithia.
Ni wakati wa kuwekeza.
Mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũigithia.
Wakati wa kuwekeza.
Tũkũigithia manyũmba.
Kuwekeza manyumba.
Tũmaigithie Mombasa.
Kuwekeza Mombasa.
Tũmaigithie Naivasha.
Kuwekeza Naivasha.
Tũmaigithie Nakuru.
Kuwekeza Nakuru.
Tũmaigithie Murang'a.
Kuwekeza Murang'a.
Tũmaigithie Voi.
Kuwekeza Voi.
Tũmaigithie Nakuru.
Kuwekeza Nakuru.
Tũmaigithie Kisumu.
Kuwekeza Kisumu.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya. Bwana Hĩndĩ ya kũigithia.
Wakati wa kuwekeza.
Mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũigithia.
Wakati wa kuwekeza.
Mwĩre nĩ hĩndĩ.
Ni wakati.
Mwambie ni wakati.
Yes.
Jehova atakufunulia.
Oh yes.
Ngai, nani amesema?
Ni Jehova.
Jehova.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jehova atakufunulia mahali hazina mzuri ziko.
Yes. Yes.
Mwathani agocwo.
Yes.
Hiyo ni divine connection.
Yes.
Wale watu wako na baraka yako, mbingu imefunguka.
Yes. Yes.
Yelelelele, hiyo baraka itawasumbua yeyote ako na shamba yako, yeyote ako na mali yako, yeyote ako na visa yako, yeyote ako na kitu kinaitanishwa na wewe.
Yes. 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 Hey. Yes. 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 Yes.
Haleluya, kitamsumbua, kitamsumbua.
Yes. Jesus name. Yes.
Yeah.
Yes.
Arĩa mena indo citũ no ikomagia, no ikomagia, tondũ igũrũ rĩ nĩ rĩahingũka, namo maũndũ mega nĩ mekuoneka.
Yes. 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 Mbingu imefunguka. Mambo mazuri yatapatikana in Jesus name. Thank you, Jesus. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako milango ya hazina.
Milango ya hazina.
Hata gũikara harĩ andũ ma ũigue maheanĩte rũgano mĩgũnda yakwa ngayana kũ ngayana kũ, rĩu ũtigagwo na gũtwarana nao na maitho ũyũ aria ũkamũrora ũmakĩte tondũ we ndũkĩigithĩtie na the fact remain ndũigithĩ. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Ndũmwĩre ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Urudi umwambie na usinikasirikie.
Usinikasi.
Tutigathumbũrane na mũndũ. Mwathani agocwo. Kama siku ya Friday nikiwa kwa huduma, nililetewa na mtu shamba ya 100 by 100.
Hey.
Nduta wĩra wa Ngai.
Amen.
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũigithia.
Ni wakati wa kuwekeza.
Mahali hazina.
Yes.
Ngai, unajua Hagai alikuwa anatesekea kwa wilderness. Mungu akamfungua macho, akaona kisima ya maji na haikuwa mbali na yeye.
Yes. Yes.
Rĩu Ngai nĩarakũhingũra maitho nĩgetha wone kũrĩa mĩthithũ yaku ĩhingĩrĩtwo.
Yes. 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 Yes.
Ngai nĩarakũhingũra maitho nĩgetha agũtware kũrĩa mĩthithũ yaku ĩigĩtwo.
Yes. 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 Yes.
Hũrĩra Ngai nĩ mũrũhĩ. Njĩrĩra ũcio ũngĩ rĩu niĩ nĩ ndagĩa indo. Tigana nake mwĩre niĩ nĩ ndagĩa indo. Ngai niĩ ma ũngĩaga kũrathimĩrwo kanitha ũyũ, ona ndiũĩ nĩ ngoma irĩkũ cingĩ, ndiũĩ kama unaweza kosa kubarikiwa hapa, I don't know. Bwana asifiwe. Tuendelee.
Jehova nĩagagũtwara kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha sorry.
Ehe.
Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo.
Ui, ehe. Ehe. Hapo. Bwana agocwo. Nayo ni mbingu kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Atakufungulia mahali hazina mzuri ziko. Hivyo ni kumaanisha mbingu itafunguka, mvua itakunyeshea kwa wakati wake. Hiyo inaitagwa seasonal blessings. Haleluya!
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Pokea seasonal blessing. Hivyo ni kumaanisha season hii kama ya leo, Mungu alikuwa anapea watu mashamba, unapokea mashamba. Hiyo season nyingine ni ya kufunguliwa milango ya pesa, unafunguliwa. Hiyo ingine ni ya kuvalishwa vizuri, unavaa. Hiyo ingine ni ya kupanda ndege, unapanda. Hiyo ingine ni ya kupewa gari, unapewa. Haleluya!
Amen.
Mwathani agocwo. Atakubarikia kazi za mikono yako. Mwathani agocwo. Moko makwa nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, kũrĩa guothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngegwatĩra, tondũ Ngai e hamwe na niĩ. Moko makwa nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, kũrĩa guothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngegwatĩra, tondũ Ngai. Mwathani agocwo. Wakati tumepanda mahindi inanyesheagwo na mvua mara ngapi? Yuragĩrwo nĩ mbura maita maigana nĩgetha ĩkũre? Mara tatu. Ukipanda mvua inanyesha zile vitu zimee. Si ni kweli? Mvua inaendelea kunyesha, hiyo chakula inakuwa kubwa. Haleluya. Mvua inaendelea kunyesha, inatoa majani, inatoa the fruits, ama inatoa hii the fruits. Haleluya. Mvua inaendelea kumalizia ile mahindi inakuwa kubwa. Bwana asifiwe. Pokea mvua. Pokea mvua.
Yes.
Yeyote ako hapa amegojea kazi, pokea baraka ya kazi.
Jesus name.
Haleluya.
Amen.
Yeyote ako hapa amegojea kazi, yelelelelele, mikono yako itabarikiwa, mikono yako itabarikiwa, mikono yako itabarikiwa. Mvua wa baraka unakunyeshea.
Jesus name.
Mwathani agocwo. Rora mũndũ ũguo mwĩre nĩ ũkũhutia mbeca nyingĩ.
Kũhutia mbeca nyingĩ.
Na arĩa athomu mũno matikauge, kama we umesoma sana usimwambie. Nĩ kũrĩ andũ athomu mũno. Mwĩre nĩ ũkũhutia mbeca nyingĩ
Kũhutia mbeca nyingĩ sana.
iria ũtarĩ wahutia.
Iria ũtarĩ wahutia.
Sikia sauti ya nabii. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũkũhutia mbeca nyingĩ
Utashika pesa mingi.
iria ũtarĩ wahutia. Mwathani agocwo. Mwĩre rĩa mũico nĩ ũkũhutia.
Kũhutia mbeca.
Mwĩre nĩ ũkũhutia.
Kũhutia mbeca.
Mwambie utashika. Mwĩre nĩ ũkũhutia. Mwambie utashika. Na umwambie ni mikono yako. Ni mikono yako itashika. Ni mikono yako. Ndwamwĩre na nĩ moko maku. No mwĩre ti ciene. Haleluya.
Amen.
Mwambie ni zangu. Mwĩre nĩ ciakwa.
Nĩ ciakwa.
Wale watu hawajui Mungu alifanya nini Sunday. Ndio tuliambiwa mtu wa pledge. Kwa sababu tunataka kuingizwa katika level ya kupewa pesa. Na no nginya twambe tu invest in the kingdom. Ndagũthaitha mũndũ wa Ngai ndũkehĩngĩce. Na arĩa maugaga nĩ kũrutirwo mũno. Haleluya. Mungu anataka atuingize kwa mambo ya mafedha.
Yes.
Na hawezi kutupea kama hatuja invest. Sasa mwaka huu tunataka tu invest in the kingdom.
Yes.
Ndio sasa tuanze kupokea.
Yes.
Mwathani agocwo. Kile kitu uliahidi Bwana siku ya Sunday, ujue hiyo ni kuinvest. Nĩ igũrũ ũracogothana narĩo nĩgetha rĩkũhe indo, na warega kũrĩcogotha ũgũikara ũguo rĩ, na no tũgũthiĩ mbere, na kĩwanja no gĩkũgũrwo, na kanitha no tũgwaka. Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uambie mwenzako nĩ ũkũgĩa indo nyingĩ mũno.
Utapata.
Yelelelele, mwĩre na wega nĩ ũkũgĩa. Mwĩre nĩ ũkũgĩa.
Utapata.
Mwĩre kĩa wega nĩ ũkũgĩa.
Yes.
Tigana nake, uga nĩ ngũgĩa.
Nĩngũgĩa.
Uga nĩ ngũgĩa.
Nĩngũgĩa.
Sema nitapata mali ambayo inaitanishwa na jina yangu.
Nitapata mali ambayo inahitajika. Yes.
Haleluya.
Yes.
Ona ithuĩ tũtingĩthũra kugaga ploti ciakwa, mũkawa wakwa, Mugeukie umwambie nĩũkũgĩa indo nyingĩ. Mwathani agocwo.
Yes.
Mwambie utapata mali mingi.
Utapata.
Mwĩre nĩũkũgĩa.
Utapata.
Mwĩre nĩũkũgĩa.
Utapata.
Ria santa laba. Mwĩre nĩũkũgĩa. Nabii wa Bwana anasema nĩũkũgĩa ngari ciaku, nĩũkũgĩa mĩgũnda yaku, nĩũkũgĩa nyũmba ciaku, nĩũkũgĩa andũ marĩkũrutagĩra wĩra, nĩũkũgĩa biacara.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani akumio. Nĩũkũgĩa. Haleluya. Nĩũkũgĩa. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩũkũgĩa.
Amen.
Mwĩre nĩũkũgĩa.
Yes.
Mwambie utapata.
Utapata.
Mwĩre nĩũkũgĩa.
Utapata.
Gaya ya lala. Ulimwengu wa kiroho ukifunguka, mtu anawekaga vitu.
Yes.
Sasa mimi nakuwekea vitu.
Yes.
Nĩũkũgĩa ngari.
Yes.
Tia kũrora no gũkũhe. Mwathani agocwo. Tapata manyumba, tapata plot, tapata mali, tapata washirika wengi, tapata mafuta.
Yes. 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 Yes.
Haleluya. Tutapata mali mingi kwa sababu leo, siku ya leo, mbingu imefunguka na mambo yatakuja.
Jesus name.
Ngai, ndĩrona tũkĩambia gũthama ngari-inĩ iria twĩ nacio, tũgathiĩ ingĩ.
Yes.
Kamũira andũ maugĩte nĩ tũrahoya ngoma rĩ, twambe tũtware ma V8 na ma Range Rover Sport.
Yes. Yes.
Kaĩ ciambĩirwo nĩ ithuĩ, na neno limesema mahali hazina, mahali hazina. Haleluya. Ambia mwenzako mahali hazina. Hey, mwambie mahali hazina. Mzuri imewekwa. Mungu atakufungulia. Kuria mĩgũnda maguta maguta, kuria manyũmba marĩa mega.
Yes.
Yelelelelele. Nĩtũragĩa, nĩndĩragĩa, nĩtũragĩa, nĩndĩragĩa.
Yes.
Kwa sababu ni neno, ni neno la Bwana.
Yes.
Mwathani agocwo. Ya mwisho, hiyo ilikuwa na mambo matatu. Mbingu ikifunguka, yale mambo hufanyika. Mwathani agocwo. Hiyo namba 28:12c ya kumalizia.
Na arathime mawĩra mothe marĩa marĩrutagwo na moko maku, nawe nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ, we mwene ndũkohorerwo harĩ cio.
We ndukohorerwo. Mwathani agocwo. Na utakopa, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Ngai akumio. Utakopesha mataifa mengi. Ĩra ũcio ũngĩ akũrore wega mwĩre ũguo, utakopesha. Utakopesha mataifa mengi, lakini wewe Mwathani agocwo, nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, nowe ndũkohora kũrĩ o.
Amen.
Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩheanaga mbembe, no ti ithuĩ tũrĩheagwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩheanaga mĩtu.
Yes.
Mwathani agocwo. Tũkũgũra nginya ngari cia kũheaga andũ. Ndiũĩ kana nĩwonaga ndungata ĩmwe ĩtaga mũndũ ũguo ĩkamũhe ngari kanitha. He, ona niĩ ngĩkĩenda. Ũiguage ũrĩa njiguaga ndĩ kĩbara-inĩ. Mwathani agocwo. Mwambie utakopesha. Hey, mwĩre nĩ ũkohoragĩra. Ũgakora andũ mauma na thĩna wa 10,000 ũkamahe. Ũgakora andũ mauma na thĩna wa 20,000 ũkamera tigai kũrĩra rĩngĩ. Ũgakora andũ marenda gwakĩrwo kanyũmba rumu igĩrĩ, ũkamera moke obici, ũkamanengere mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũrũgamĩrĩra ũrĩa mwaka ũcio gwakwo. Haleluya. Ũgakora andũ athĩnĩku, ũkamacokanĩrĩria, ũkamahe indo, nowe hatirĩ kĩndũ ũkuohora harĩo, nĩ tondũ indo ciaku iriumaga kwĩ Ngai. Haleluya. Ambia mwenzako utakopesha.
Wambie utakopesha, wambie utakopesha. Lelelelelele. Haha nĩ njũĩ he mũndũ ũtarĩ wakombera mũndũ ngiri, no angĩkorwo nayo ndũngĩona toro, tondũ message igũka ibuatanĩte ngiri yangu. Aikaikaraga kwĩra na siku ya ilikuwa ya kupewa, wacha ujinga. Ũgĩgakoma ũrumĩtwo nĩyo ngiri. Mwathani agocwo. Mwĩre wega hautakopa. We ndũkamwĩre ikara ũguo, ĩra ũcio ũngĩ we ũrenda, mwĩre hautakopa. Nduta ndũrĩkombaga andũ. Atĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrahunjĩria andũ na nĩ ithuĩ tũramakomba. Caitani acindwe. Ithuĩ ti ithuĩ tũrĩmakombaga, ithuĩ nĩ kũmakombera. Ndwĩre ũcio ũngĩ ndora wega, niĩ ndĩ wa gũkombanĩra, ndirĩ wa gũkomba. Haleluya. Mwĩre ndĩ wa kuohoranĩra, no ndirĩ wa kuohorerwo. Mwathani agocwo. Utakopesha lakini hautakopa.